Tuko katika uwanja wa Jamhuri, Jamhuri Stadium Dodoma ndio uwanja ambao sisi kama Dodoma Jiji tunautumia kama uwanja wetu wa nyumbani, na ukiangalia kwenye sheria za TFF wao hawaitambui CCM au mmiliki mwingine wa uwanja. Unapokuwa unapeleka mapendekezo au unapokuwa unapeleka jina la uwanja wako wa nyumbani, moja kwa moja TFF wanachukulia kwamba uwanja uliopeleka ndio uwanja wako wewe wa nyumbani. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya maamuzi ya kufungia uwanja, wanakuwa wanaufungia uwanja wako wewe wa nyumbani au wanaifungia timu yako wewe na hawaifungii CCM.
Okay.
Kwa hiyo tuliona ziko changamoto ambazo zilikuwepo kwenye michezo yetu miwili iliyopita, especially kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Tukaona kuna haja kwenye mapumziko sasa tuweze kukaa chini na kuboresha uwanja. Kumekuwa kidogo na changamoto, maneno ya sintofahamu kwamba tumeukwangua uwanja sijui nani, lakini uwanja haujakwanguliwa kama unavyoonekana, haujakwanguliwa. Ambacho tumekifanya ni kuweka mbolea, lakini pia kuweka udongo katika maeneo ambayo kidogo yalionekana kama yana mashimo ili uwe level. Baada ya hapo unamwagiwa maji ya kutosha, nyasi zinakuja juu, greenish na kuwepo ya kutosha, unakuwa katika hali nzuri kwa ajili ya kuchezea. Unajua watu hawaelewi, uwanja unapokuwa hauko kwenye hali nzuri hauhatarishi tu peke yake timu pinzani, unahatarisha hata timu yako wewe ya nyumbani. Kwa hiyo maana yake hata sisi kama Dodoma Jiji tunaathirika uwanja ukiwa hauko vizuri. Uwanja ukishakuwa mgumu, basi inakuwa kidogo unaletea shida wachezaji. Kwa hiyo uwanja unaboreshwa Dodoma Jiji tukishirikiana na chama tawala ambao ndiye mmiliki mkuu wa uwanja huu CCM, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba uwanja huu unakuwa katika hali nzuri, especially katika eneo la kuchezea. Huku majukwani hatuna shida nako, hakuna changamoto yoyote, lakini changamoto ilikuwepo kwenye pitch. Kwa hiyo hali inaendelea vizuri. Tunaamini mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prisons ambao utakuwa unachezea nyumbani saa 1 jioni, taa tayari zipo zimekwisha fungwa. Tunaamini kabisa kwa pichi hii itakuwa ni miongoni mwa pichi chache bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lengo letu katika msimu huu ni kuwa bora katika nyanja zote, uwanja wetu wa nyumbani, namaanisha uwanja wetu wa nyumbani katika mechi zetu, uwanja wa mazoezi, lakini pia sehemu ambayo wachezaji wanalala, ili kusiwe na changamoto yoyote ambayo wachezaji watakuwa wanakutana nayo katika kuiletea timu matokeo, kwa sababu plan ni kuhakikisha kwamba tunamaliza katika nafasi 4 za juu na tunaondoa zile obstacles zote ambazo zitapelekea sisi kukosa hicho ambacho tumekitarget katika msimu huu.
Tuseme kwa hiki kinachoendelea, gharama zote zinatoka kwa Dodoma Jiji.
Kama nilivyosema, kwa upande wa gharama asilimia kubwa inatoka Dodoma Jiji na asilimia nyingine inatoka kwa mmiliki mkuu wa uwanja, kwa sababu tumepata pia nguvu kubwa kutoka kwa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde ambaye pia ni mlezi wa timu. Sasa unapokuwa unamzungumzia mbunge moja kwa moja unazungumzia chama. Unapokuwa unazungumzia chama unazungumzia wamiliki. Kwa hiyo moja kwa moja maana yake matengenezo haya au maboresho haya au ukarabati huu unachangiwa na pande zote mbili kwa kiasi kikubwa. Timu ambayo ndio tunautumia kama uwanja wetu wa nyumbani, lakini pia chama ambao ndio wamiliki. Mmiliki akisema usiboreshe, maana yake hatuwezi kuboresha, uwanja ni wa kwao. Kwa hiyo tunashirikiana kwa asilimia zote 100 kuhakikisha kwamba Dodoma Jiji machinjioni panakuwa ni sehemu salama kwa kuchezea, lakini panakuwa ni sehemu chungu kwa upande wa matokeo, kwamba hakuna timu ambayo inatakiwa iondoke na matokeo hapa.
Na mtakuwa mna mwendelezo kwa ajili ya maboresho ya uwanja pale ambapo unakuwa na changamoto au ni kwa ajili ya sasa hivi?
No, maboresho haya tumekuwa tukiyafanya mara kwa mara kwa kushirikiana na CCM, nikimaanisha kwamba mmiliki mwenyewe wa uwanja huu tumekuwa tukishirikiana kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu inapokuja kwenye swala la mapato Dodoma Jiji ananufaika, mmiliki wa uwanja pia ananufaika. Kwa hiyo pichi ikiwa mbovu, Dodoma Jiji uwanja huu ukifungiwa, tukasema sasa tunatoka Dodoma kwenda kuchezea labda Iringa au Gairo au Morogoro, maana yake moja kwa moja hata mmiliki wa uwanja huu ambaye ni CCM pia anakosa mapato. Sisi tunakosa mapato. Inawezekana tukapata mapato lakini tukapoteza mashabiki. Dodoma Jiji ni woga, nasema mimi ni timu ya wananchi. Wenye timu yao watakosa kuiona, kwa sababu kama nakumbuka vizuri tulipoteza pointi za nyumbani, tulichezea kwenye neutral ground dhidi ya Tanzania Prisons kama nakumbuka vizuri, msimu uliopita tulichezea Iringa, wakatufunga goli moja dakika za mwishoni kabisa. Yale pia ni matokeo ya kuchezea uwanja ambao sio uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo tunataka msimu huu Tusibadilishe mechi yoyote isichezewe nje, mechi yetu yoyote ya nyumbani isichezewe nje ya uwanja huu. Ndio maana tunafanya marekebisho haya kwa makusudi kabisa, tukishirikiana na CCM wamiliki wa uwanja huu, ili kuhakikisha kwamba uwanja huu unarudi katika ubora wake.
Moze, mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi, hususan wale ambao wanapita hapa Jamhuri na kukuta uwanja upo kwenye marekebisho kuhusiana na mchezo ujao. Mnawaambiaje sasa mashabiki, utapigwa hapa hapa au tutakwenda kwenye neutral ground?
Hayo yamekuwa yakizungumzwa sana, nimekuwa nikipata maswali kama hayo mengi kutoka kwa mashabiki wakihofia labda mchezo wetu unaofuata dhidi ya Prison inawezekana usichezewe hapa. Mimi niwatoe hofu mashabiki wetu. Tuna muda mkubwa, muda mrefu wa kufanya haya, na tulipima tukaona kwamba mechi yetu dhidi ya Tanzania Prison ipo tarehe 24. Leo tunazungumzia tarehe 8. Kwa hiyo tuna almost kama wiki mbili za kufanya marekebisho, lakini mtaalamu ambaye tumempa kandarasi hii ya kukarabati huu uwanja ametupa wiki moja tu, yani ndani ya siku 7. Kama mambo yatakwenda vile ambavyo tumeplan katika plani zetu za awali, ni kwamba ndani ya siku 7 au siku 5 kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri, kila kitu kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo hizo taarifa za kusema kwamba mchezo wetu ujao hautachezwa hapa, naomba zipuuzwe, sio za kweli. Uwanja huu hatujaukwangua, tumeweka tu mbolea ili kuchipuza nyasi, uwanja uwe bora, na ndani ya muda mchache, nadhani baada ya wiki moja tukija kufanyia tena mahojiano katika eneo hili, mtakuja kuona ni jinsi gani uwanja huu ulivyokuwa umeboreka. Uzuri wake ni kwamba tuna mchezo tarehe 17 dhidi ya Mbeya Kwanza, tutakuwa ugenini. Kwa hiyo hii inatupa gap ya mtaalamu wa upande wa ukarabati wa uwanja aweze kupata muda mwingi wa kukarabati. Kwa hiyo gemu yetu dhidi ya Tanzania Prisons haitapelekwa popote, tutakuwa hapa hapa nyumbani machinjioni na tunakwenda kumchinja.